Msikilizaji, juma lililopita nchini DRC, Rais Felix Tshisekedi alitangaza mabadiliko ya baraza la mawaziri, mabadiliko yanayoibua maswali kuhusu mwelekeo wa kisiasa, ushawishi wa vyama vya upinzani na mustakabali wa taifa hilo lenye historia ya misukosuko ya kisiasa. Ni mabadiliko ambayo yanakuja kufuatia kile ambacho Rais Tshisekedi alisema ni kujaribu kutengeneza serikali ambayo itakuwa na sura ya utangamano wa kitaifa, yani sura ama serikali ya umoja wa kitaifa. Kuzungumzia hili nimewaalika kwenye laini ya simu wakili Ndambi wa Ndambi, mchambuzi wa siasa za DRC akiwa kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pamoja na Siraji Nyalamba, yeye ni rais wa chama tawala cha UDPS mkoani Kivu Kaskazini. Niwakaribishe kwenye makala ya Wimbi la Siasa wiki hii.
Asante.
Naam, jina langu ni Emmanuel Makundi, karibu msikilizaji. Pengine nianze na Siraji, kama unanisikia. Je, mabadiliko haya yanadhihirisha tuseme ujasiri wa Rais Tshisekedi au ni ishara ya shinikizo la kisiasa kutoka ndani na nje ya DRC?
Unajua, yote yatatembea kwanza kwenye misingi ya katiba ya nchi. Katiba ya Kongo imekwisha kuamua namna gani watu wanapaswa kuunda uongozi. Wale ambao watakuwa wamefaulu kwenye kupata wabunge wengi wanafanya government ya nchi, na wale ambao watakuwa ni wadogo ambao hawataingia kwenye uongozi wanafanya opposition. Sasa kutokana na hali ambayo Kongo inapitia leo, vita haswa ambazo zinakuwa na misingi ya kutoka nje, rais ametizama ya kuwa ni lazima kitu hiki kiunganishe Wakongo walio wengi ili kuenda kupambana na hizi vita ambazo zinakuwa misingi yao inatoka nje.
Pengine Ndambi wa Ndambi, kama unanisikia, kwa kuzingatia sura mpya ambazo pengine chache zilizojumuishwa, wamo viongozi takriban wawili kutoka upinzani, tunaweza kusema kwamba serikali hii ina sura ya kitaifa zaidi ama bado inaegemea upande mmoja tu wa Union Sacrée?
Hii government ambao wametia inaegemea Union Sacrée, na hata kama walitia watu ambao wanakuwa ndani ya opposition kama Adolphe Muzito na wengine ambao walitoka, wachache ambao walitoka ndani ya société civile, lakini wengi miongo yao wanakuwa watu ambao wanaegemea Union Sacrée, na hiyo ni hakika kwa sababu ni wao, ni Union Sacrée ndio inaongoza. Lakini kitu ambacho tunataka tuone, kwa sababu yule ambaye anaongoza nchi na government ya kwake na bunge na wengine wote wanaongoza kulingana na hiyo ambao wanaita vision. Vision. Hivi wakati ambao wanatia hao watu wote, je, wanakuwa na vision gani? Kwa sababu kitu ambacho kinakuwa kizuri ni kutekeleza maisha bora ya raia. Ninawazia kwamba mimi kwa maoni yangu, yale ambao walifanya hapo mbeleni, yani Suminwa kwa government yake ya kwanza, ni yale yale ambayo yatatekelezwa kwa hiyo ambao wanaitwa Suminwa 2.
Siraji, ni kweli kwamba hakuna mabadiliko yoyote, sura ni zile zile. Kilichofanyika ni kumbadilisha mtu mmoja kutoka wizara hii kwenda wizara nyingine, mbali na Adolf Muzito ambaye amerejeshwa baada ya takriban miaka 13 kuwa nje ya serikali.
Kitu kenye watu wanapaswa kwanza kuelewa kama shida za Kongo sio watu kusema tunambadilisha huyu tunamleta huyu. Itakuwa kwanza shida kubwa ni tabia za watu. Maana yake fa kujua shida, ukikamata programu za huyu premier ministre ni programu nzuri ambazo zinapaswa kupeleka Kongo mbele na zinasaidia raia ya Kongo kiujamii. Lakini shida inatokea wapi? Shida imetokea ni kwa sababu hizo programu za government zimeingiliwa kwanza ndani na vita ambazo zilikuwa hazikutarajiwa katika uongozi wetu kama sisi UDPS, kama Union Sacrée. Hiyo inakuwa kwanza ni jambo la kwanza lenye ndugu yangu anapaswa kuelewa.
Ndambi wa Ndambi, unamsikia Siraji anasema ni serikali ambayo ina sura ya mshikamano wa kitaifa, lakini unaundaje serikali unayosema ya mshikamano wa kitaifa wakati tayari umemfungulia kesi rais wa zamani Bwana Joseph Kabila ambaye pengine angekuwa na mchango mkubwa katika serikali ya Rais Tshisekedi kwa sasa, hasa kuzingatia yanayotokea mashariki mwa Kongo?
Kwa upande wangu hakika kwa mambo ya Joseph Kabila, kwa sababu Joseph Kabila yeye ameungana waziwazi pamoja na wale wahuni ambao wanatupiganisha, si mtu ambaye anapaswa kuingia kwenye government. Lakini Bwana journalist, tunapaswa kujua ya kwamba banasema ya kwamba huyo mwanamke Suminwa wakati alikuwa pale ana malengo mazuri, lakini malengo mazuri yanabaki tu kwenye midomo na kwenye makaratasi tu. Malengo mazuri yanapaswa kutekelezwa na kuonekana kati ya raia. Kitu kia pili anasema ya kwamba kunakuwa vita ambayo inaacha hawatumike vizuri. Tunasema ndio, lakini kati ya vita ni government ndio inapaswa kufanya juu chini ili vita iweze ikaisha, kwa sababu ukitazama ndani ya miji mbalimbali huko kwenye Nord Kivu na huko Ituri, wangali wanaendelea kukata vichwa vya watu, wangali wanaendelea wanaua watu iolela kwenye mabarabara. Sasa Suminwa ambaye ameshindwa huko mbeleni, kwa nini wameweza kumrudisha pale?
Ndambi, kwa hivyo hauamini kwamba serikali hii inaweza ikaleta mabadiliko na pengine kupitia makubaliano ya Washington kukawa na amani?
Siamini kitu. Siamini kitu ndani ya hakika na ukweli hakutakuwa kitu, kwa sababu ndani ya government ya Suminwa walikuwa wanaiba mali ambao wanaita wa detournement, banaiba mali kila siku. Sasa kitu gani kimeweza kufanyikana juu yake na kati ya wale wizi wote? Yaani wizi inakuwa njia kubwa, yani principe ya kuweza kutekeleza government.
Ndambi wa Ndambi, tumsikie Siraji Jalamba. Ndambi anasema kwamba serikali ndiyo imeundwa, lakini ni serikali ambayo baadhi ya viongozi wanatuhumiwa kwa vitendo vya ubadhirifu wa mali za umma. Kwa hivyo hakuna mabadiliko yoyote ambayo serikali hii ya Judith Suminwa inaweza kufanya.
Lazima ndugu yangu, nawaza kwanza kwa kumkosoa kidogo. Habari zote ambazo zinazungumza kwenye mitandao sio ndio ukweli, ili ajue kuna watu ambao wanakamata diskuru za watu wanaenda wanakatakata maneno. Sijui kama amewahi kufata ile interview ya ule ambao naita ule ministre Malidetu, alifata yeye mwenyewe kwa makini kwa mwanzo wake mpaka mwisho wake. Hiyo nitaka kumwambia aache kufata vitu vya reseaux sociaux, arudi ndani. Na ya pili ni nini nilitaka kumwambia kaka yangu pale, uongozi sio ni tofauti na gisi yeye anazungumza kwa mbali. Na shida kubwa ambazo zinatutesa Wakongomani ni kujua kila mtu anaweza kuwa waziri na kwa siku moja anabadilisha hali. Hizi habari za watu kuuawa zinakuwa karibu na miaka 30 na nyingi zinakuwa zinachochelewa na watu kutoka nje. Hii habari kuimaliza inabidia watu wakae na wafikirie. Vingi vinazungumziwa katika mitandao, wale watu ambao walikuwa katika uongozi wa zamani wanashawishi shawishi wengi ili waone kisa wanaweza kurudi. Kwangu mimi hiyo ni miongoni mwa sababu ambayo inakuwa ni matatizo.
Kwa kuwa muda umetutupa mkono sana, nataka nyote wawili kwa kifupi sana, na nianze na Siraji kwa kifupi sana. Pengine unatoa wito gani kwa serikali mpya na kwa raia wa Kongo?
Kwa serikali kwanza tunaomba waendeleshe kabisa, haswa kwa rais wa kwetu, waendeleshe sana kufuatilia vitu ya watu ambao wanaweza kuwa wamefikiria kama mtu kutumikia raia ni kuiba vitu vya raia na kwenda kujitajirisha mwenyewe. Kuhusu raia wa Kongo, mmoja nitasema ya kuwa wamuunge rais wa nchi mkono, kwa sababu ana fikra nzuri juu ya Wakongomani na tayari inaanza kutoa matunda.
Ndambi wa Ndambi, wewe una wito gani kwa serikali na kwa raia wa Kongomani?
Asante bwana journalist, unajua ya kwamba raia inataka kitu kimoja, inataka inatoka wapi, iko wapi na inaenda wapi. Kwa hivyo wakati tulipomsikia Suminwa hapo kwenye parlement, wakati alikuwa anaonesha plan yake jinsi ataweza kutumika, tulikuwa na waza ya kwamba Kongo itabadilika kwa muda mchache, lakini wakati tunapoona anapotumika tunaona ya kwamba kunakuwa utofauti kati ya yale ambayo aliyoyasema na yale ambayo yanakuwepo. Tangu alishimikwa hajatekeleza hata kitu kimoja. Kwa hivyo tunaomba kwa government ya kwetu kuacha kuiba mali ya nchi, kutumikia raia, kwa sababu wanawaita ya kwamba wao ni watumishi ya raia. Kwa nini raia inalia lakini wao wanacheka? Raia inateseka, wao wanafurahi.
Ndambi wa Ndambi, wakili na mchambuzi wa siasa za DRC, na kushukuru sana kwa kushiriki nasi kwenye makala ya Wimbi la Siasa. Rais wa chama cha tawala UDPS mkoani Kivu Kaskazini.
Ndio, nakushukuru sana kwa kunihusisha katika mazungumzo ya leo, na msalimu na bwana Ndambi wa Ndambi.
Na kwa muda wote huo, msikilizaji, umekuwa nami Emmanuel Makundi. Tusikose kuungana nasi kwenye makala nyingine ya Wimbi la Siasa wiki ijayo. Kwa heri.